Mark Namaswa, KTN Leo.
Huko nchini Tanzania yupo Mkenya mmoja ambaye amefungua kanisa la watu wasio na uwezo wa kusikia. Anavyoripoti mwanahabari Rajab Hassan, ndilo kanisa la kwanza kuwahudumia watu wa aina hiyo nchini humo.
Hili ni kanisa lililokimya kabisa. Mwongoza ibada naye huongoza ibada kwa ukimya mkuu. Mikono pekee na mijongeo ya uso ndio lugha. Hivyo waamini hawathubutu kufumba macho kama ilivyo katika makanisa mengine. Nje ya kanisa, ubao huu unalitambulisha vyema kuwa ni kanisa la watu wasiosikia. Na huyu ni mchungaji Daniel Njihia kutokea nchini Kenya. Ni kiziwi na hana uwezo wa kutamka maneno. Ndiye mwanzilishi wa kanisa hili. Hivyo mazungumzo na KTN yamefanywa kwa msaada wa sauti ya mtaalamu wa lugha ya ishara Olwin Mbangwa.
Baada ya kuona mimi ni mchungaji afu nimetokea Kenya, kwa wakawa na hamu, wanatamani ya kutaka na wao wawe na kitu kama hiki.
Mchungaji Daniel Njihia anasema haikuwa rahisi kuanzisha kanisa hili nchini Tanzania. Wamepitia tabu nyingi mno.
Kwa mara ya kwanza kabisa watu ambao wanasikia walikataa kabisa kusikia kanisa la viziwi na kanisa lao, kwa sababu walisema sisi tunaabudu miungu mingine, tunaabudu mapepo. Kwa hiyo tunachohitaji wao waje watuombee ili tusikie. Kwa hii ni changamoto ambayo nilipambana nayo, nilipambana mpaka baadaye wakaelewa kwamba kweli hawa watu hawana mapepo.
Ni muda wa kusifu kwa mapambio. Midunda ya ngoma inarindima kanisani hapa. Lakini wafuasi hawa hawasikii. Sasa ngoma za kazi gani tena?
Kiakili, kwa masikio ya kawaida, kwa namna wewe unavyosikia na mimi ninavyosikia na wao ni tofauti kabisa. Yeye anachosikia pale ni ule mdundo tu, boom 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 peke yake, ilimsaidie tu kupiga step basi.
Kabla ya kuwepo kanisa hili, Bi Maria Harun na wenzake hawakuelewa masomo na mafundisho mema ya dini, lakini sasa wana ndoto mpya kabisa. Hapa anasema kuwa kanisa alilokuwa akisali hapo mwanzo hakuwa anaelewa, aliishia tu kusinzia na hakuwa akifuatilia mafundisho. Nchini Tanzania, watu wasiosikia ni jamii iliyotengwa kiasi fulani, hasa katika kupata taarifa kupitia luninga, redio na hata hotuba za viongozi wao, kwa kukosekana lugha za ishara. Lakini kanisa hili linaleta faraja.